Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi tunaendelea tena na somo letu ambalo tulianza kipindi kilichopita lenye kichwa kinachosema usomaji wa Biblia. Usomaji wa Biblia. Na kipindi kilichopita tulijifunza na kutafakari kwa habari ya kitabu cha Mwanzo, na leo tunaendelea na kitabu cha Kutoka. Na nina imani kama sio wote basi kwa sehemu kubwa tumesoma kitabu cha Kutoka na tumekimaliza vizuri katika sura zake zote ngapi?
40.
Ehe, sasa sisi tu 40. Hapo kumbe umekomea ya pili. Sawa. Sasa kitabu cha Kutoka ni moja ya vitabu ambavyo kwa utangulizi wa wiki iliyopita tulisema Musa ameandika vitabu vinavyofahamika hasa vitano, japo ameandika zaidi ya hivyo. Kitabu cha Kutoka pia mwandishi wa kitabu hiki ni Musa. Musa ndiye mwandishi wa hiki kitabu cha Kutoka. Lakini kwa nini kimeitwa kitabu cha Kutoka? Nani anaweza kaniambia kwa nini kimeitwa kitabu cha Kutoka? Kwa nini kimeitwa kitabu cha Kutoka? Kama ambavyo tuliona mwanzo, kimeitwa kitabu cha Mwanzo kwa sababu ni mwanzo wa mambo yote, muumbaji na kila kitu vyote vimefanyika kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa na hii kimeitwa kitabu cha Kutoka, kwa nini kimeitwa kitabu cha Kutoka? Kuna anaweza kuniambia hapo? Mzee wa kimataifa, tuambie.
Kitabu cha Kutoka kimeandikwa kitabu cha Kutoka kwanza. Cha kwanza, Mungu alikuwa ana mpango wa taifa lake la wana wa Israeli, ambapo walikuwa katika nchi ya utumwani Misri. Unaona? Mungu akafanya mpango kwa ajili ya kwenda kuwakomboa na kuwatoa kwenye utumwa. Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba Musa ndo alikuwa kiongozi wa kwenda kuwatoa wana wa Israeli kwenda kuwapeleka kwenye nchi ya Kanaani, yaani nchi ambayo Mungu alikuwa amewatengea.
Sawa.
Ndio maana inaitwa kwamba ni kitabu cha Kutoka.
Okay. Sawa, asante Bwana Ngosha. Kuna mwingine ambaye anaweza akaongeza hapo kwa Ngosha? Ama sawa, kimeitwa kitabu cha Kutoka kama ambavyo amesema Ngosha ni kwa sababu ni kitabu ambacho kinachozungumzia mwanzo wa safari wa taifa la Israeli kutoka kule Misri na hatimaye kuanza safari ya kuelekea kule Kanaani, na mchakato wote wa maandalizi ya kwanza kutoka kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, unaanzia hapo kitabu cha Kutoka. Na pale mwanzo kwanza tunapewa utangulizi kwa jinsi ambavyo hili taifa liliingia Misri na majina ya watu wale ambao waliingia kule pamoja na nafsi zao zipatazo 70 kwa ujumla, na ndio hapo kitabu kinaanzia. Na baada ya hapo tunaanza kuonyeshwa mpango ambao Mungu aliupanga na kutengeneza jinsi ya kuwatoa, na ndipo hapo tunaanza kuona ni majira ambapo Musa alizaliwa. Na majira ambayo Musa alizaliwa ni wakati ambapo taifa la Israeli sasa likiwa Misri wameanza kuzaana na kuongezeka, na Farao aliyekuwepo. Na tunaposema Farao ni kama vile rais kwa taifa letu la Tanzania au nchi zingine. Na tunaposema Farao sio jina la mtu bali ni cheo cha mfalme au kiongozi mkuu wa taifa la Misri kwa nyakati hizo. Sasa na baada ya kuona kwamba hao watu wamekuwa wengi na kuna uwezekano wa kuwa wengi na wakawa na nguvu zaidi ya sisi wazawa, na akatokea adui wakashirikiana naye na wakatupindua. Kwa hiyo wakaamua kuanza kuwadhoofisha. Kwa namna gani? Kwanza wakataka kuwapunguza, na kuwapunguza, wanapunguza vipi? Wanapunguza kwa namna ya kuua watoto wa kiume ili kusudi wasiendelee kuzaliana. Lakini kama haitoshi, Huo mpango ulienda na ukafeli, lakini wakaingia kwenye kuwatumikisha kwa namna ya uzito zaidi, ili kusudi washindwe kuendelea kustawi kama ambavyo walikuwa wakienenda. Kwa hiyo lakini na mpango pia ukafeli, na ndio hapo Musa anazaliwa na hatimaye anakuwa katika mazingira ya kiajabu ajabu kwa namna ya kuchukuliwa na kwenda kulelewa kwa adui. Yaani mtu aliyekuwa mtafuta kumuua ndio anaenda kumtunza na kumlisha na kumhifadhi na kumtibu na kila kitu, anahakikisha usalama. Lakini kama haitoshi, mama yake na Musa ambaye alichukua riski kwa kumficha mtoto, japo ni marufuku mtoto akionekana mtoto wa kiume anauawa, lakini mama yule alimtunza mtoto mpaka miezi 3, ikafika mahali sasa hawezi tena kutunzika, kufichika, ikabidi ampeleke kwenye kisafina, na hatimaye anakuja mtoto wa Farao anamchukua yule mtoto na anatafuta mtu wa kumnyonyesha, na yule mama yeye ndio alikuwa mnyonyeshaji kwa kulipwa. Unaona raha inakuwa yaani unaonyesha mtoto wako kwa kulipwa, japo baadaye akaja akachukuliwa akaenda kutunzwa kwa mfalme na akapewa mahitaji na mambo mengine yote mazuri. Sasa ndio mchakato hapo sasa wa kwanza kutoka unaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Okay, nina imani pia tumesoma, si ndio? Tumesoma, si ndio? Sasa hebu tushirikishane mawili matatu ambayo pia tumepitia. Mama Agnes, umesoma mpaka sura ya 40. Maana 40 umehitaji ukishindwa kweli.
Nimefeli.
Umefelia wapi? Sura ya ngapi? Sema tu kama sura ya kwanza, sema tu.
Mwisho.
Sema kweli mpenzi wa Mungu, si ndio?
Ya pili.
Ya pili, tumefelia hapo. Hii pole kwa kweli. Ngosha. Wewe umemaliza zote?
Mimi yani uongo mbaya sijasoma.
Aya.
Yaani sijapitia kabisa.
Aya. Mama Abigail.
Soma tatu tu.
Umesoma tatu. 1, 2, 3. Christina. Ya. Mama Debora.
Nimemaliza.
Umemaliza zote? 40. Hebu mpigeni makofi Mama Debora bwana.
Amen.
Sawa. Mama yangu pale. Hebu gusa gusa. Sawa. Sasa kwa ujumla utangulizi wake kama ambavyo nimesema, kwa nini kimeandikwa au kusemekana kama kitabu cha Kutoka ni sababu kama hizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye maswali ambayo ameyapata kutokea kwenye kitabu cha Kutoka? Umeyapata? Mama Debora unayo?
Maswali yapo.
Haya, hebu yalete. Au anyway, ngoja ni pengine nijaribu kusema kile ambacho tunaweza kukipitia kwa uharaka, alafu yamkini katika maelezo yangu nikawa nimejibu maswali yako, au kupitia maelezo yangu nikazalisha maswali ambayo tutakuja kuyajadili hapo mwishoni. Sawa?
Sawa.
Sasa kama ambavyo nimesema, sababu mwandishi ndio huyo Musa. Kwa nini kimeandikwa Kutoka? Ndio kama hivyo ambavyo tumeelekezana. Lakini ukisoma kwenye ile sura ya kwanza pale mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 unaona watu ambao wanaingia kule Misri. Sasa zilikuwa nafsi ngapi? Nafsi 70. Watu wapatao 70, ikiwa ni ukoo wa mtu mmoja ambaye ni nani? Ukoo wa nani? Wa nani? Ukoo wa nani? Ukoo wa Yakobo, si ndio? Ukoo wa Yakobo, wale watoto wake wangapi? 12. Wale watoto wake 12, wakati huo Yusufu akiwa tayari Misri, na wale 11 wanaenda pamoja na baba yao pamoja na watoto wao na wajukuu wao, kwa ujumla walikuwa ni watu 70. Lakini mpaka wakati huo tunakuja kuingia kwenye kitabu cha Kutoka sasa rasmi hapa ndani, wameshakuwa mamilioni ya watu.
Wamezaana, wameongezeka sana, na hii ni kwa sababu Mungu mwenyewe alimwahidi Ibrahimu ya kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa na uzao wake utakuwa ni kama mchanga wa bahari, watakuwa mamilioni ya watu, kutokea kwenye watu 70 walioingia Misri mpaka wanakuwa tishio mamilioni ya watu. Sasa unaweza ukaona mambo ya Mungu sio mambo ya mwanadamu. Kumbuka wameingia Misri, wamewakuta taifa la Misri, maana ni mamilioni ya watu wanaishi, lakini wao wameingia watu 70 na wameenda kuzaana kule, wamekuwa wengi mpaka kutishia. Sasa kuna kama mapacha mapacha.
Amen. Amen.
Lakini unaweza ukaona mambo ya Mungu. Mungu akisema jambo litakuwaje, wewe haikuhusu. Kwa hiyo alimwambia Ibrahimu ya kwamba wewe utakufanya kuwa taifa kubwa na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari, na ndio hapo tunaanza kuona sasa. Na alimwambia kabisa kwamba taifa hili litaenda kwenye nchi fulani na watateswa, na baada ya muda nitawatoa. Sasa ndio hapa Mungu anaanza kutimiza moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Na hapa ndio mchakato wa kwanza kuwatoa unaanza. Haya, sasa hebu kuna vitu kadhaa vya kujifunza kati ya vingi. Ukisoma hapo kwa uaminifu utajifunza vitu vingi sana, lakini kwa kuwa muda hautoshi hatuwezi kujifunza vitu vyote ambavyo vipo kwenye kitabu cha Kutoka, lakini tutaangalia tu baadhi ya vitu ambavyo nimeona ni vina vitu vizuri vya kujifunza na tuviangalie hapo. Ukisoma kwenye sura ya kwanza mstari wa 15, mtu mmoja atusomee hapo. Kwanza kabla hujafika huko, ukisoma sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 22. Sura ya kwanza kitabu cha Kutoka mstari wa 8 mpaka mstari wa 22. Utakuta pale kuna mateso ya wana wa Israeli sasa ambayo yanainuka, na namna ya kuanza kuteswa na namna ya kutafuta kuuawa watoto wadogo wa kiume, kutumikishwa na vitu vingine vyote unavikuta mahali hapo. Lakini wakati huo Musa alikuwa bado hajazaliwa. Na ukisoma mstari wa 15 hapo, hebu mtu mmoja tusomee mstari wa 15. Kuna watu wawili ambao tuna vitu vingi vya kujifunza hapo. Mtu mmoja tusomee.
Tasoma. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Sasa ukisoma habari ya hawa watu wawili, hawa watu wawili kwa kweli ni watu ambao ni wa kuigwa, na Mungu akiwa amepanga jambo lake na anapanga na watu wake wa kutimiza hilo jambo.
Amina.
Sasa kuna watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa ni Shifra, na mtu wa pili alikuwa anaitwa Pua. Sasa hawa walikuwa ni wazalisha au wakunga kwa leo tunasema, waliokuwa wakihusika na kuwazalisha hawa wanawake wa Kiebrania au wanawake wa Kimisri. Lakini kitu cha ajabu, mfalme ambaye ni Farao aliwaelekeza hawa wamama hawa ya kwamba wakati mnazalisha muwe mnaangalia, akipatikana mtoto wa kiume huyo mumuue, akipatikana mtoto wa kike huyo mumwache. Sasa na hawa walikuwa ni pandikizi la Mungu kwa Farao.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Walikuwa ni pandikizi la Mungu kwa Farao. Yaani walikuwa ni majasusi. Kama ambavyo shetani pia na yeye analeta majasusi ndani ya kanisa. Tunaelewana? Kwa hiyo Mungu na yeye anaingiza majasusi kwa adui. Na hawa majasusi Shifra na Pua, Mungu aliweka makusudi kabisa, kwa sababu alijua kuna wakati ambapo atawahitaji kuwatumia. Na wakati huo ndio ulikuwa wakati wao.
Amina.
Na walipokuwa wakienda kuzalisha wale watoto hawawaui. Sasa huyu Farao anashangaa, watoto wa kiume wanazidi kuongezeka na niwapatia kazi watu, mbona hiyo haitekelezeki? Ikabidi ahoji, vipi nyie, nimewapatia kazi hii na hii, mbona sioni matokeo?
Walimwambiaje?
Wanawake wa Kiebrania wana nguvu, ina maana wakati wanapofika kuwazalisha wanakuta wenyewe
Wameshajifungua tayari, ndio?
tayari.
Lakini haikuwa kweli, isipokuwa hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba hawa hawakutekeleza huo unyama ambao Farao alitaka waufanye. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watumishi wa Lakini watumishi wa Mungu walikuwa hawasimami madhabahuni na kuhubiri.
Mungu.
Sawa?
Sawa.
Walikuwa waendi mtaani kwenda kushuhudia, walikuwa waendi mtaani kwenda kuhubiri Injili, lakini Mungu aliwatambua kama ni.
Watumishi wake.
Sasa ndio hapo tutambue vizuri kanisa ya kwamba kuwa mtumishi wa Mungu sio mpaka uwe mhubiri. Kuna utumishi wa namna nyingi sana, na Mungu anakutambua katika utumishi wako huo huo.
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kwa hiyo na wewe usijione kama wewe sio mtumishi. Yoyote ambaye amekuwa ni mtumishi wa Mungu katika nafasi ambayo Mungu amemweka, kama ambavyo hawa Mungu aliwaweka na aliwaweka kwa makusudi kabisa, na ndio maana akawapatia hata kibali kwa Farao kwamba wapewe nafasi ya kutekeleza mauaji ambao ni pandikizi la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kuna mambo yamkini unaweza kuwa unapitia namna gani, lakini tambua kuna watu yamkini unawajua huwajui, ambao Mungu anawainua kwa nyakati na namna ambavyo unafikiri kwa ajili ya kuweza kukuokoa na hatari ambayo inaweza ikawa adui anaipanga. Lakini kuna kitu kingine kizuri hapo kwa hawa ndugu wawili, huyu Shifra na Pua. Unajua Mungu alifanya kitu gani kutokana na kutumika vizuri katika kitengo chao? Mungu alifanya kitu gani? Hebu endelea hapo chini mpaka mstari wa 18.
15. 16. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa huyo mfalme wa Misri.
Unasoma sura ngapi?
Sura ya kwanza. Endelea.
Lakini nitarudia 17. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. 18.
Luka 20, nenda 20.
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Endelea 21.
Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba.
Tulia hapo. Sasa unaona ambayo Mungu alichokifanya kama mshahara wa hawa wazalisha. Umeona? Mungu akafanya nini?
Aliwasimamishia nyumba.
Aliwasimamishia nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa na wewe kwenye utumishi wako, hebu utafute vizuri kama hujui, alafu uchochee. Alafu utaanza kuona mambo yanasimama vizuri.
Amina.
Hapo hapo mchungaji, niulize swali. Hiyo aliwasimamishia nyumba, aliwajengea nyumba.
Sasa hapo sasa kuna nyumba sasa hapo haijatanabaisha kama ni nyumba ambayo ni jengo au ni nyumba ambayo ni familia, lakini ukisoma kitabu cha kwenye tafasiri ya Kiingereza inasema house.
Nyumba kabisa.
Hii ni nini?
Nyumba ya
Ya namna gani? Ya kukaa kabisa hivi, si ndio?
Eh.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliwajengea. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ukitumika ipasavyo ukakaa kwenye nafasi yako, na kuna utumishi mwingine ambao ni wa, yaani Mungu amekuweka Kwa makusudi fulani ya muda fulani. Yaani kazi yako mkini ya mwaka mmoja tu, alafu baada ya hapo maisha yako yanapendeza.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kazi yako umeshaifanya na unakula ujira wako. Sasa hawa mama baada ya kazi hii ilikuwa ni muda mfupi, na baada ya hapo mijengo yao ipo, wanaishi kwa raha zao.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Na sio kama utakuja kuamka asubuhi unakuta nyumba imekaa hapo. Kuna namna ambavyo Mungu atapenyeza mbili, nikisema mbili ananielewa. Ankara, pesa, mane, njurunjuru. Yamkini kibiashara chako kidogo unashangaa unapata unapata unapata, hatimaye unanunua mjengo. Mungu amefanya hapo.
Amina.
Sasa hiyo tujifunze. Haya, sasa tukisogea kwenye sura ya pili pale, sura ya pili ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 hapo unaona mpango wa kuzaliwa kwa Musa. Sasa Musa anaandaliwa kwanza kuzaliwa. Musa sasa anazaliwa. Na anazaliwa katika kipindi hicho hicho, kwa sababu baada ya Farao kuona hawa wanawake wamezingua, akabadilisha namna ya kufanya, akaambia askari wake wa kwamba watoto wakizaliwa watupe wapi? Watupe wapi? Mtoni. Sawa? Sasa Musa anazaliwa kipindi ambapo sheria inasema kwamba mtoto wa Kiebrania wa kiume anayezaliwa anatakiwa atupwe mtoni. Sasa na kweli anaenda kutupwa mtoni kwa namna nyingine, na kutokea huko mtoni ambako atakiwa afe, na anakuja kuchukuliwa na adui ambaye atakiwa amuue. Bwana Mungu, Bwana Mungu ndiye mwacheni. Manake huyu mtoto alitakiwa atupwe mtoni, lakini na kweli alienda kuwekwa mtoni. Na akaenda akachukuliwa kule kule mtoni alikotakiwa afie, na yule adui alitakiwa amuue, na anaenda kumchukua na kwenda kumtunza, na mama yake anapata posho ya kumnyonyesha. Sasa unaweza ukaona majira ya Yesu wakati anazaliwa, alizaliwa kipindi watoto wa kiume wanauawa. Unakumbuka eh? Ni kwa nini alikuwa anazaliwa mfalme? Kwa ajili ya kusudi fulani la kuwakomboa wenye dhambi, kuwapeleka mahali pa nuru. Na Musa na yeye anazaliwa katika majira ya kuwatoa taifa la Mungu utumwani, kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Sasa unaweza ukaona wewe ambaye umebeba majukumu fulani, shetani na yeye kwenye nyakati hizo hizo naye atanyanyuka kuweza kukutafuta akuangamize kabla hata hujafikia hapo. Kuna mtu anielewa hapo?
Amina.
Kuna mtu anielewa?
Amen.
Mama Grace. Unanielewa? Eh?
Nakuelewa.
Unanielewa au yaya?
Nakuelewa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba shetani anajua kuna majira fulani, mahali fulani, kuna mtu fulani ambaye amebeba kusudi fulani. Kwa hiyo na yeye anawahi kabla ya wewe hujafikia kwenye kutembea kwenye ile kusudi, anatengeneza mazingira ya kuharibu wewe utakapofika wakati wako pale usiweze kuwepo. Tunaelewana?
Amina.
Sasa na ndio hivyo watu wengi unakuta na bahati mbaya hatujui, kwa tunajiendea tu, tunajiendea tu, tunajiendea tu, tunajiendea tu. Sasa na shetani na yeye anapita humo humo. Sasa tukitambua ya kwamba sisi ni wa thamani, ni wa thamani kweli kweli. Kwa hiyo maisha yetu tutayapatia thamani na heshima, na kile ambacho Mungu amekusudia kwetu kwa majira na nyakati zake kiweze kutimia na tusipoteze. Sawa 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 sawa. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 22 pale unaona Musa baada ya kukua na akafikia hatua za kujitambua ni mtu mzima, na anaamua kuanza kutekeleza yale majukumu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ameanza kujitambua kwamba mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania, na anajaribu kuwasaidia ndugu zake katika majira ambayo sio sahihi.
Ndani yake kiherehere kinawaka. Anapata kiherehere kweli kweli kuwasaidia ndugu zake, lakini kumbe sio majira. Majira bado, majira yalikuwa bado, majira yalikuwa bado. Na kutokana na majira yalikuwa bado, huyu Musa alipelekwa kwa Farao makusudi kabisa kwa ajili ya kutengenezwa katika elimu. Kwenye familia ya kifalme wanaandaliwa watoto wa pale kwa ajili ya utawala, kwa ajili ya uongozi. Kwa hiyo elimu yote ya utawala na maongozi aliyapata kwa Farao. Sasa elimu ya darasani ya jinsi ya kuongoza na kutawala ameshaipata. Sasa wakati wake wa kuanza kuifanyia kazi bado, na yeye kielele kinakuwa kingi, na anaanza kufanya jitihada za kuweza kuwatoa, na anaharibu. Anaharibu vipi? Anamuua Misri, anamtia kwenye mchanga, alafu siku ile nyingine anawakuta Waebrania kwa Waebrania, anajaribu kuwasuluhisha, alafu mmoja wao anamtamkia maneno ya kwamba wewe ulimuua Misri na tunajua, na unataka kufanya hivyo kama ulivyofanya kule. Anajua oho, kumbe hii imeshasema. Na taarifa zikamfikia mpaka Farao, na Farao akatafuta kumuua Musa, na Musa akawa amechonchora. Musa ikabidi akimbie na aende wapi? Midian. Na huko Midiani anaenda mpaka kwenye familia ya mzee nani? Mzee nani? Yethro. Sawa? Na kwa familia ya Yethro anampata binti moja mzuri anaitwa nani? Spora. Na anamuoa. Lakini kwa majira na nyakati ambapo Mungu alimkusudia Musa kuweza kusimama kwenye nafasi yake, anamtokea sasa yeye mwenyewe. Musa anatokewa na Mungu yeye mwenyewe.
Mchungaji, naomba unisaidie hapa mstari
Mstari wa
wa 18 sura ya pili.
Sawa.
Anasema hivi: walipofika kwa Reueli baba yao, yaani hawa mabinti walienda kunywesha mifugo yao pale, Musa akawasaidia. Sasa huyu Reueli baba yao na akina nani? Ambaye maanake tunamwona huyu baba alimpa Musa mtoto wake wa kike, si ndio?
Sawa.
Tunaona sasa mkwe wake na Musa anaitwa Yethro. Sasa huyu Reueli alikuwa ni nani?
Yethro alikuwa na majina haya mawili. Kwa hiyo huyo Reueli ndio Yethro huyo huyo. Ndio huyo Yethro. Isipokuwa hapo limetumika jina hili na kwa limetumika jina hili. Haya. Sasa kitu cha kujifunza hapa ya kwamba kuna majira na nyakati katika jinsi tunavyoishi, si ndio? Ehe. Kwa mfano kuna wakati wa kusoma, kwanza kukua, kufika wakati unaingia unajitambua, unaanza kusoma. Baada ya kusoma ukihitimu unaingia kazini. Baada ya kazi kama ni ya serikali au wapi, kuna kustaafu, si ndio? Hivyo. Kwa hiyo hata katika utumishi kwa namna zote, zile za kuonekana madhabahuni au zile za chini chini kama za kina Shifra na Pua, kuna majira na nyakati zake. Ukikurupukia hautapata matokeo, kwa sababu utachuma tunda ambalo bado halijaiva, na badala yake hautapata matokeo mazuri au utapotea kabisa. Sasa na ndio hiyo Watu wengi katika majira hawataki kuwa na subira ya kusubiri mpaka hayo majira yatimie. Wanakuwa na papara. Wanakuwa na nini?
Papa.
Wanakuwa na papara. Kwa hiyo kiasi kama unakuta mtu yamkini ameokoka na baada ya kuokoka bado hajatengenezwa na kuwa na base ya kuweza kusimama, na yeye moja kwa moja anataka atoke naye ajimwambafai. Kumbe kuna muda wa kukaa na kutulia na kujifunza kwanza kabla ya kuanza kutoka na kujimwambafai. Tunaelewana?
Amina.
Na ndio maana unashangaa fulani alikuwa mzuri, kesho na kesho kutwa ameshakuwa mwingine kabisa. Shida ni nini? Ameruka step. Ameruka nini? Ameruka step. Sasa kwa mfano unakuta binti ni wakati wa kusoma, si ndio? Binti au kijana wa kiume ni wakati wa kusoma, lakini wa kusoma anakurupukia kwenye ndoa, si ndio? Anakurupukia kwenye masuala ya ndoa ambayo yeye hayamhusu kwa wakati huo, ambapo akishakurupukia hapo atapata ujauzito, maanake shule sasa imeishia hapo, au mpango mingine imeishia hapo, na mambo mengine yameishia hapo. Lakini kumbe angetulia wakati wa kusoma akasoma, ukaja wakati wa ndoa akaolewa, mambo yangeenda vizuri. Kwa hali kadhalika hata katika utumishi au namna zote tunatakiwa tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu na kusubiria jambo kwa wakati wake litimie.
Amina.
Kuna wakati wa kutengenezwa na kuwa vile ambavyo Mungu amekusudia kuwa.
Amina.
Kwa hiyo hapa tunaona nia ya Musa ilikuwa ni njema, lakini wakati wake haukuwa sahihi, na ndio maana tunaona yanamkuta kumkuta, hatimaye anakimbia kwenda uhamishoni. Haya, sasa ukisogea sura ya pili hiyo mstari wa 24 na mstari wa 25 pale, hebu mtu mmoja atusomee sura ya pili mstari wa 24 na 25.
2:20.
2:24 na 25.
Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Rudia mtaratibu hapo.
Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu.
Rudia kidogo hapo. Halafu
Agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Endelea.
Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Haleluya.
Amina.
Sasa unaona hivyo vitu hapo, na ukiviangalia katika mtiririko wake kuna vitu vingi vya kujifunza. Mungu akasikia kuugua kwao. Maana yake Mungu wakati anaongea na Ibrahimu kabisa kule nyuma, alimwambia hii taifa kubwa ambalo linatokea kwako huko miaka ijayo litaenda utumwani kwa miaka mingapi? Kwa miaka 400. Sawa? Lakini ukija kufuatilia huko mbele tunakwenda, walikuja kutoka wakiwa baada ya miaka mia ngapi?
430.
430. Kwa hapo alikuwa na hasara ya miaka mingapi?
30.
Ahadi ya Mungu ilikuwa ni miaka 400, lakini ilitimia ikiwa na miaka 430. Shida ilikuwa ni wapi? Shida ilikuwa ni hapa, kilio. Mungu alikuwa anasubiri kilio. Mungu alikuwa anasubiri nini?
Kilio.
Kilio. Na ndio maana anasema kwamba niite nani?
Nitakuitikia.
Aha.
Kumbe usipomuita yeye haiti. Anasubiri umuite. Si ndio? Anasema njoo ueleze haja zako, si ndio? Uje na hoja zako zenye nguvu. Kwa hiyo usipoenda naye anatulia, anakausha. Kweli wewe ni mwana wa Mungu na unapookoka umeahidiwa vitu vingi na nini, lakini haviwi by default. Nikisema by default unanielewa? Yaani haviwi tu. Isipokuwa kuna namna ya wewe kuwajibika kuvifanya viwe. Ni kama vile ambavyo umepika chakula chako kizuri, ya chungu, umechanganya na bamia pale, safi kabisa. Na nini? Mama, na nini?
Nanasi humo.
Nanasi ya, umeweka nanasi hapo na ugali wako ule wa dona umechanganya na unga wa muhogo. Sawa? Bwana ina mwanaga. Sasa amefunga hapo. Na kuchokoza. Alafu sasa ukishamaliza kupika unaenda kukaa mezani. Si ndio? Unasubiri kula, si ndio? Chakula umepika kiko jikoni, wewe umekaa mezani unasubiria kula. Utakula hapo? Hamna. Kwa hiyo hatua inatakiwa uchukue chakula jikoni, upakue, uweke mezani ule, au kama ni geto geto tunalia kwenye masufuria tu Mungu, kutoka cha kupakua. Sasa na ndio hiyo, kuna vitu vingi ambavyo unakuta wewe mtu ambaye umeokoka unastahili kuvipata, lakini Mungu anakutaka wewe ucheze nafasi yako, uplay part yako, na ndipo hapo na yeye afanye kwa nafasi yake. Kwa hiyo hapa jamaa wamekula hasara miaka 30, Mungu akisubiria kilio chao. Akisubiria kilio chao. Na walipofinywa vizuri kule, wakafinyika inavyotakiwa, ndio ikabidi walie sasa, akasema ewa, sasa hapa tunahitaji msaada. Haya mateso sio ya kawaida. Mungu akasikia kuugua kwao.
Wow.
Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye maisha yetu yamkini tunavipitia au tunavyo, lakini ni kama tumeridhika navyo tu. Umeona? Ni kama tumeridhika navyo. Lakini kama Mungu anataka tumwambie, na sio kumwambia kwa kawaida, kufanya nini?
Kuugua.
Kumwambia kwa kuugua. Na ukisoma vizuri yale maombi ya Hana, mimi pale kuna vitu vingi najifunza sana. Yule mama shida ya kupata mtoto ilikuwa ni miaka mingi, si ndio? Maana yake kama ni katika maombi amekuwa akiombea sana, lakini kuna namna ambavyo alikuwa hajaomba. Sasa kuna namna na sisi tunatakiwa tuombe tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukiomba ili kusudi kuyapata matokeo. Kuna mtu ananielewa hapo?
Amen.
Haya. Lakini hapa maandiko yanasema akakumbuka agano. Akakumbuka nini?
Agano.
Akakumbuka agano. Mungu kumbuka agano agano sawa eh? Mungu naye anasahau. Sasa hapo maandiko yanatuambia akakumbuka. Kwa nini tunaambiwa akakumbuka? Maana yake kuna vitu ambavyo vipo tunatakiwa sisi baada ya kufanya hii hatua, Mungu na yeye sasa anakuja katika utendaji wa kusimamia kile ambacho kipo kwenye agano. Sisi ni wana wa Mungu, si ndio? Fedha na mali na dhahabu zote.
Maria.
Ehe. Na sisi ni warisi katika yeye, si ndio? Sasa lakini mbona sasa tunaviona tu kwa wengine? Kumbe kuna ahadi ambazo tunatakiwa tuziendee. Sawa, ili kusudi iwe. Halafu maandiko yanasema Mungu akawaona. Kwa Mungu kuna mahali haoni, ageuka huku kuna mahali haoni, si ndio? Anaona? Sasa hapo tunaambiwa Mungu akaona. Mungu akafanya nini? Kwa hiyo kuna namna kutokea huku kwenye kilio na Mungu anaweza akakuona kwa namna nyingine. Sawa? Ehe. Lakini Mungu akawaangalia. Unaona vitu vinavyoenda? Mungu akawaangalia. Na Mungu alipoangalia maana yake ni kama vile unapokuwa na mtoto. Mtoto ana michezo mingi ya hatari hatari, si ndio? Sasa mtoto ukiwa unamwangalia Kama ndo anajifunza kutembea yamkini, akiwa anataka kwenda kudondoka, si utamdaka. Lakini kama umegeuka huku, unasikia tu kilio ndio kitakushtua na kugeuka. Lakini hapa tunaambiwa Mungu akawaangalia, maana yake akapay attention na kuwatazama sasa chochote kinachoendelea kwao ambacho ni cha madhara kisiwapate tena. Chochote ambacho ni kibaya kwao kisiwepo tena. Kwa nini? Kwa sababu anawaangalia na chochote kile kilichotokea pale anakiona na kukiepusha pale pale. Tunaelewana? Lakini yote hayo yameanzia kwenye hapa, kwenye kuugua. Kwa kuna namna ya kuugua na sisi tunatakiwa tuitengeneze ili kumfanya Mungu akumbuke maagano ambayo ameyaweka kwetu, ili kusudi kumfanya Mungu atuone tena, ili kusudi kumfanya Mungu atutazame na kutuangalia. Haya, wacha tusogee tena. Tukisogea sura ya 3 pale, ukisoma sura ya 3 unakuta Mungu sasa anamfuata huyu jamaa aliyekimbia. Musa amekimbia akiwa na miaka mingapi wakati anatoka kwa Farao? Akiwa na miaka mingapi? Jamani. Mzee Kimanda, wakati Musa anakimbia alikuwa miaka mingapi? Alikuwa miaka 40, sawa? Na wakati Mungu anamtokea akiwa kule Midiani alikuwa na miaka, amekaa kule kwa miaka mingapi? 40 tena. Sawa? Haya, kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka mingapi? Nani hapa na miaka 80 humu? Mama Rose, unajikuna au unanyosha mkono? Hakuna mwenye miaka 80 humu, si ndio? Lakini mpaka wakati wa miaka 80 ndipo utumishi wa Musa unaingia kazini. Ndipo utumishi wa Musa unaingia kazini. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka mwaka wa 80, huu ulikuwa ni muda wa maandalizi. Ulikuwa ni muda wa nini?
Wa maandalizi.
Kilikuwa ni kipindi cha maandalizi tu. Musa ameandaliwa kwa miaka 80. Sasa kama wewe unasema mimi nimeshachoka, nasubiri tu kuondoka, yamkini wewe kazi yako bado haijaanza. Na wakati wako wa kuingia kwenye utumishi bado haujafika. Haya. Lakini ukienda kwa Yusufu, Yusufu ameingia kwenye utumishi akiwa na miaka kama 17. No, 17 wakati ule anaota ndoto na nini. Amekuja kuingia kwenye pale kwa Farao kama waziri mkuu akiwa na miaka takriban 33. Sawa? Sasa 33 ni kijana mdogo, si ndio? Ni kijana mdogo na ametumika kwa miaka mingapi? 14. Ukipata hapo unapata ngapi? 40 na ngapi? 47. Na utumishi wake ameingia kwa miaka 33 na ametumika kwa miaka 14, akastaafu akaanza kula pensheni. Na pensheni amekula yeye mpaka na ukoo mzima. Haleluya. Sasa utumishi wa Mungu, kwa utumishi wa kumtumikia Mungu hauna limiti ya miaka ya kutumika. Yusufu ametumika kwa miaka 14. Lakini baada ya miaka 14 ya utumishi wake amekula pensheni kwa maisha yake yote, na yeye na ukoo mzima. Umeelewa? Serikalini unafanya kazi, umeingia kazini labda una miaka 25. Unastaafu ukiwa na miaka 60. Hapo unatumika kwa miaka mingapi? 35. Si ndio? Ehe. Haya. Na ukiangalia Yesu ametumika kwa miaka Takriban 3.5. Sawa? Miaka 3.5. Lakini aliyofanya ni makubwa kweli kweli. Na Yesu amekufa akiwa na miaka 33. Nyanda keke. Kwa kijana kabisa kwa miaka 33. Hata mimi ni mkubwa. Lakini mambo makubwa ambayo tunaona na kujifunza hapo kwa Yesu yalikuwa ni hii. Ukiangalia mitume wenyewe wamefanya kazi kwa miaka michache sana, lakini wakina Paulo au wakina nani wamefanya mengi. Kwa hiyo katika utumishi wa Mungu haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani. Ukisoma habari ya Yeremia anajitetea kwamba mimi ni mdogo na namna gani, sio vigezo. Kwa hiyo unaweza kuanza kumtumikia Mungu katika nafasi yako ukiwa kama akina Joshua, akina Faraja. Sawa? Lakini pia unaweza kuanza kumtumikia Mungu ukiwa na miaka 80 kama Musa. Na unatumia kwa miaka mingapi hiyo haijalishi. Wakina Shifa anakuwa hapo tumeona walitumika kwa muda mchache sana. Wakapewa pensheni zao, wakajenga na nyumba, maisha yakaendelea. Sasa hapo anatakiwa frequency zako na mbingu ziwe hivi. Ile antena yako na mbingu ziwe connected. Sasa wewe zikiwa haziko connected, unakuja kuingia mahali ambapo hapakuhusu, alafu unasema kama ndio hivi wokovu mimi ninaacha. Wewe umeingia mahali ambapo hapakuhusu. Aidha sio position yako ya utumishi. Sasa fikiria kwa mfano hama mabinti sitini wa mama hao Shifa na Pua wangeenda kuhubiri barabarani, kipi ingetokea? Farao angewachinjilia mbali. Lakini kumbe kazi yao ni kushughulika kuwazalisha tu afu na kuwazuru wale watoto basi. Sasa tujifunze. Kwa hiyo hapa tunaona Musa anaingia kwenye utumishi akiwa miaka 80 na anaanza kazi akiwa ni mzee wa miaka 80. Kazi inaanza na kazi kweli. Kwa hiyo wewe ambao unasema mimi umri umeenda, tubareke wayanda, hakuna cha kuachia vijana, sawa? Wewe bado unaishi, bado kusudi la Mungu liko pamoja na wewe. Na wewe kama ambaye bado ni mdogo, useme mimi bado ninasoma, kwenye kusoma huko huko, kama ndio wakati wako, anza kutumika. Kama hujaanza kutumika basi unaandaliwa. Haya. Ukisoma sura ya tatu. Sura ya tatu, wakati huyu ndugu Musa akiwa na miaka hiyo 80 sasa, Mungu anamtokea kwenye nini? Kwenye nini cha moto? Nini kiwa kinawaka moto? Kwenye kijiti, si ndio? Kwenye kijiti. Mahali pengine panasema ni nini badala ya kijiti? Hicho kijiti kilikuwa ni kama kile Sema, nimesikia huko wapi? Nani amesema? Je, hebu sema vizuri. Kichaka, si ndio? Mungu anatokea na kujidhihirisha kwenye kichaka. Maana kusema kijiti kwa lugha nyingine inaweza isieleweke. Kwenye kichaka. Kwenye nini? Kwenye kichaka. Moto unawaka kwenye kichaka, lakini kichaka kiteketee. Sasa ndio hapo Mungu anaanza kusemezana na Musa, lakini haikuwa rahisi kwa Musa kukubali. Ilibidi ajiridhishe kwanza na kumuuliza maswali na kumhoji na kujithibitishia kweli. Mungu, wewe ndio wewe unasema niende nikaambia hawa jamaa wakiniuliza na kunihoji nani amekutuma? Nitaambiaje? Akamueleza. Akafanya yote. Lakini mwisho wa siku Mungu akakomana naye, japo jamaa alijitetea sana. Akamwambia mimi bana, unajua bana mimi mdomo wangu mzito, nina kigugumizi. Akamwambia kigugumizi sio shida. Nitakupatia ndugu yako ambaye ni nani?
Haruni.
Haruni ndio atakuwa msemaji. Kwa hiyo na kabla ya hapo kuna vitu kadhaa ambavyo alimthibitishia ya kwamba kweli nitaenda na wewe. Sawa? Kweli nitafanya nini? Kweli nitaenda na wewe. Na kabla ya kutoka pale katika mazungumzo akampatia trailer kidogo. Nikisema trailer unanielewa?
Zile tulikuwa tunaenda kwenye mabanda ya video kuangalia tu trailer, unalipia hela kabla ile ya usiku kwenda kwenye mastore ya pamba, kwenye manini kule. Unakumbuka? Sasa trailer iliyofanyika pale, Musa alikuwa ni mchungaji, si ndio? Sio mchungaji kwa maana pasta, kwa maana kwamba alikuwa anachunga mifugo. Kwa hiyo mchungaji na fimbo ni kitendea kazi kama wale jamaa wa Masai. Na akamwambia hiyo fimbo, hebu itupe chini. Alipoitupa ikawa nini?
Nyoka.
Ikawa nyoka. Musa akafanya nini? Akakimbia. Sawa? Musa akakimbia. Ukimbia kwamba tulia. Mimi si nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndio Mungu kweli ndio nikutuma. Usikimbie sasa, tulia hapo hapo. Si fimbo ulikuwa umeshikilia hapa, mbona ikimbia tena? Na akamwambia hebu nyoka mshike kwenye mkia. Na akajikakamua kiume. Akajikakamua. Akamgusa kweli, ikabadilika ikawa fimbo. Kaza, ha, unaona? Sasa hiyo moja. Ya pili, weka mkono wako kifuani. Unaweka kifuani. Haya, utoe, utoa ule ukoma. Ukoma tena. Aweka tena, akaweka. Kutoa mzima. Sasa umeamini? Haya bwana, sawa. Sasa wakaanza wajadiliana hapo, lakini yote kwa yote kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anamwandaa kisaikolojia Musa pale anapompeleka kazini, ajue kuna mtu ambaye anamtuma na ana uwezo kiasi gani, kiasi kwamba anapoenda aende akiwa na ujasiri. Unanielewa? Unajua hata kama ukuwa ni mtu wa pengine wa kutoka toka na namna gani na nini, unafika mahali unahitaji kula chakula hotelini, sawa? Kama kipindi kile vile mama alikuwa anauza mitumba mtaani, unakumbuka? Sile ameshastaafu yule mama yule. Yule mama yule na leo ameshastaafu. Sasa mkini umeuza zako mtumba mtaani, umetembea, imefika mahali sasa uweze kurudi nyumbani ndio uende ukale kwanza. Unataka uingie mahali kwa ajili ya kupata labda chai au chakula cha mchana. Unapofika hotelini inategemeana na mfuko umekaaje. Kama mfuko hujakaa sawa, unauliza kwamba jamani, nina ugali. Ugali shilingi ngapi? Kuna wali, wali shilingi ngapi? Wakati unajipima na mfuko, si ndio? Lakini kama mfuko uko vizuri, wala hakuna haja ya kuuliza bei, si ndio? Wewe unakaa unapiga zako kwa sababu unajua bajeti yako inaruhusu. Kwa nini? Kwa sababu una jeuri ya kapesa fulani, umeshauza mitumba miwili mitatu, pesa kibunda kipo. Na ndio kamaji kako kauhai hapa na nguo zako hapa. Sawa. Sasa na ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa Musa. Mungu alikuwa amtengenezea akilini mwake ujasiri na uhakika ya kwamba anapoenda kuna mtu nyuma yake ambaye anamsapoti na anaweza kufanya makubwa ambapo yeye asiwe na wasiwasi wote ile. Kwanza anapoenda kwa Farao alienda kwa jeuri na uhakika. Kwa nini huo jeuri na uhakika umetoa wapi? Katika haya mazingira ambapo Mungu alikuwa akimdhihirishia ile miujiza miwili mitatu pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati ule ambapo Mungu anamwambia vua nini? Vua viatu vyako kwa maana mahali hapa ni patakatifu, si ndio? Sasa na penyewe kuna vitu vingine vya kujifunza hapo ambapo sasa muda hautoshi kuingia kote huko. Lakini kwa ujumla tulichukulia kwamba ni katika mazingira ambayo Mungu alikuwa anamtengeneza kisaikolojia huyu Musa. Kwanza kwa tension yake kabla hajaongea chochote, kwanza akamshangaza kwa kile kitendo cha kichaka kinaungua halafu chenyewe kiteketee. Kwa hiyo ikamfanya kumvutia Musa na kushangaa. Katika kushangaa kwake na Mungu akaanza kutupia maneno yake. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mungu anaweza kana kupeleka hatua fulani katika mambo fulani, kwa hiyo atakuandaa katika namna fulani ili kusudi unapokuja kuingia mahali hapo tayari kisaikolojia huo umesha Umeshakaa sawa. Baada ya hapo mazungumzo yanaenda na hatimaye Musa anakubali sasa, na haikuwa rahisi. Sasa kingine cha kujifunza hapo ni kwamba Mungu hamburuzi mtu katika kumtumikia. Mungu afanye nini? Hamburuzi mtu. Lazima akae na wewe mzungumze, mkubaliane. Unapoenda kutumika, uende ukatumike kwa hiari. Na hata kwa Paulo kule, yule Sauli alikuwa Paulo alikuwa Sauli, wakati Yesu amemtokea pale na akampiga upofu na nini na nini, na baadaye akamwelekeza hivi na hivi na hivi. Yote hayo alikuwa anatengeneza mazingira ya kumwonyesha yeye ana uwezo kiasi gani, lakini haikumlazimisha Paulo kuweza kufanya kile ambacho Yesu alichokitaka, bali alitaka kujidhihirisha kwamba yeye ana uwezo kiasi gani na kumwachia nafasi Paulo afanye maamuzi ya kumtumikia au kutokumtumikia. Kwa hiyo mahali popote katika utumishi wa namna yoyote, ninaposema utumishi sasa, bahati mbaya tumeshajenga kiakili, ukisema tu mtumishi, lazima anahubiri, lazima anafanya hivi, lazima mchungaji, lakini kumbe kuna utumishi wa namna nyingi sana. Haya, kwa hiyo hivyo utayari, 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 utayari. Unini? Utayari, utayari, utayari. Mungu haburuzi mtu, na hata kwenye kuokoka Mungu halazimishi mtu, sawa? Na hata kwenye tunapoenda kushuhudia au tunapowashirikisha watu habari za neno tunawaambia, lakini mtu huwezi ukamlazimisha, si ndio? Hata kama utamleta umemkwida, umemshika mkono mburuza, atafika hapa akiondoka ameenda mazima. Tena kama anaishi kwako anaweza akatoroka na nyumbani kwako, kwa sababu anajua Jumapili ikifika utamburuza tena. Lakini mwelekeze, mweleze, alafu yeye mwenyewe aelewe na awe na utayari yeye mwenyewe. Kwa hiyo swala la utayari kwenye kuokoka, kwenye kutumikia Mungu ni swala ambalo ni la msingi sana, la msingi sana, la msingi sana. Ukisoma sura ya 4 hapo Mungu anazidi kujidhihirisha kwake. Na ukisoma sura ya 5 unaona yale mateso sasa yanazidi kuchochewa kule. Yale matofali walikuwa wanabeba wakaambiwa wasiwape nini? Wasipewe nini? Majani. Wasipewe majani, na badala yake wabebe makavu makavu. Kwa hiyo sasa hapo kilio kinazidi kuongezeka na Mungu naye anazidi kuongezeka. Kilio kinaongezeka na Mungu anaongezeka. Aha. Sasa na ukienda mpaka sura ya 7 hapo utakuta mapigo. Yale mapigo mangapi? Mapigo 10 ambayo Mungu anayaachilia kwa Farao. Lakini kwa wakati huo bana, hebu tumsome tu Mungu alafu tumjue angalau hata kwa uchache. Tukimjua angalau kwa uchache kuna namna ya kuenenda tutabadilika. Sawa? Mungu anaamua sasa kuwatoa hawa jamaa. Lakini katika namna ya kuwatoa anataka ajionyeshe kwamba yeye ni mbabe. Na anajionyesha kwamba yeye ni mbabe, anaenda kwa Farao, anafanya moyo wake kuwa mzito. Sawa? Mungu mwenyewe anafanya moyo wa Farao kuwa mzito, kwamba asiwaachie hao, ili kusudi Mungu amtandike kisawasawa. Amtandike kisawasawa. Kwa sababu asingeufanya moyo kuwa mzito, yamkini angepigwa tu pigo moja akasarenda. Sasa Mungu naye hataki apige tu pigo moja, anataka apige mapigo 10 ili kusudi atengeneze vitu hivi kwa pamoja. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kutengeneze hapo, anataka atengeneze kukuza imani. Kukuza imani kwa hili taifa teule la Israeli. Kwa hawa Israeli ambao ameenda kuwatoa pale. Anafanya nini? Anakuza imani kwa hawa wana wa Israeli, anaenda kuwatoa hapo. Watakapoona yale matendo makuu katika yale mapigo, wata appreciate kwamba Bana, kumbe Mungu wetu ni kiboko, Mungu wetu ni noma. Kwa hiyo imani itakuwa ni kama vile wale wachumbiaji, wachumbiaji. Kuna wale wachumbiaji wa kweli, kuna wachumbiaji wa kuzuga. Sasa mchumbiaji wa kuzuga anaweza kaazima hata gari kwa mtu, anaenda kupeleka posa, lakini lengo ni nini? Akuze imani ya pale anapoenda kuchumbia asije akakataliwa. Sawa? Kwa hiyo Mungu naye alitengeneza mazingira ya kukuza imani kwa hawa watu ambao anaenda kuwatoa, wamjue kwamba yeye ni Mungu wa namna gani na ana uwezo wa namna gani. Lakini jambo la pili hapa, haitaki kujibebea utukufu au kujitukuza. Kitu cha pili, Mungu alitaka kujitukuza kwa hawa wa Misri ili kusudi wajue kabisa kwamba miungu wanaoiabudu wao ni cha mtoto, kwa sababu taifa la Misri walikuwa wanaabudu miungu yao, walikuwa na miungu yao wanaiaminia na kuikubali. Na Farao katika utumishi wake alikuwa ana wababe wake ambao ni wachawi, sawa? Alikuwa anategemea wachawi, anategemea waganga na watu gani? Na wengine hao hao. Lakini katika wote hao walikuwa wanatumia nguvu za giza kwa kutumia miungu. Kwa hiyo Mungu alitaka kujitukuza na kujionyesha kwamba yeye ni mbabe kuliko hao waganga, kuliko hao wachawi, kuliko watu hao wenye taaluma mbalimbali ambao Farao anawategemea. Tunaelewana vizuri? Haya. Sasa na pale kuna kamchezo kazuri hapo nakapendaga kweli. Musa ile kwa mara ya kwanza ameenda kwa Farao. Akamwambia Farao akagoma. Akatupa fimbo. Sawa, fimbo ikawa nini? Ikawa nyoka. Nakumbuka huo muujiza wa kutupa fimbo kuwa nyoka tayari kama ameshamuonyesha kule nyuma. Unanielewa? Ehe. Sasa na vitu vingi ambavyo wacha nisiende mbali sana. Haya. Farao anaona pale nyoka. Anasema usinitanie. Na mimi na wachawi na waganga wanaweza kufanya hii mambo. Upande wa Farao na wenyewe wakatupa zile fimbo zao na zile zikawa nini? Zikawa nyoka. Lakini kitu kizuri ni kwamba yule nyoka aliyekuwa fimbo wa Musa akameza wale nyoka wa wale wachawi. Si ndio? Alafu hapo hapo kama alimwambiwa kule ashike nini? Ashike mkia iwe fimbo, iwe fimbo. Na akashika mkia ikawa fimbo. Haya. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa na fimbo, wakati huo wakabaki mikono mitupu. Huyu Musa na Haruni wakabaki na fimbo yao. Unaona ushindi huo? Umeona ushindi? Kwa ule uchawi waliokuwa nao wale jamaa umemezwa na jamaa ndio wamekamata. Wanaondoka kwa mikono mitupu. Sasa lakini kabla ya hapo, kwanza Mungu alikuwa ameshamuonyesha jinsi ya kufanya. Ndio maana mara ya kwanza alifanya ilipokuwa nyoka akakimbia. Alikuwa anamuandaa kwanza. Sawa? Sawa? Alikuwa anamuandaa kisaikolojia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu unapoenda kuvidhihirisha kwa watu wengi, anakuwa ameshakuandaa na kukuonyesha ukiwa mwenyewe. Ili kusudi unapoenda unakifanya kwa imani na kwa uhakika. Ndio maana kule mwanzo alikimbia, lakini hapa hakukimbia. Haya. Kwa hiyo hiyo ikawa imeenda hivyo. Pigo la kwanza lilikuwa nini? Unakumbuka? Pigo la kwanza lilikuwa nini? Hata kama sio kwa mtiririko ule wenyewe. Haya, pigo la kwanza maji kuwa damu, si ndio? Maji yote, maziwa, mito, kila kona yakawa ni damu. Haya, pigo la pili. Vyura. Vyura wakatapakaa kila kona, mpaka kitandani, jikoni, kwenye masufuria, kote Vyura wametapakaa. Sasa wametoka wapi? Mungu amewaleta. Amewatoa wapi? Huko huko alikowatoa. Unaona? Unajua vitu vya Mungu havina sayansi, havina kujumulisha, havina kutoa, havina kuzidisha. Wewe ni Mungu tu amefanya, fanyaje wewe haikuhusu. Sasa na ukimjua Mungu ni wa kufanya vitu ambavyo havina formula. Kwa hiyo utakuwa na ujasiri wa kutumainia mafumbo ambayo akili zako zinasema haiwezekani. Tunaelewana? Kwa sababu kwenye vyura hapo Mungu asubiri mpaka vyura watage mayai, watotoe, wakue. Yeye ni city for 30 vyura hao. Tena wa kutosha. Sasa kama unakulaga vyura utafanya supu mpaka basi. Kuna Wachina wanajifanya kula vyura. Au unapiga supu mpaka wewe. Haya, kingine cha tatu.
Chawa.
Chawa. Hivi Joshua, unajua chawa kweli? Hamna. Ah, rafiki yangu unapita vitu wewe. Kuna chawa wale weusi wa kichwani na kuna chawa wale weupe kwenye nguo. Unajua? Kunguni unamjua Joshua? Unamjulia si shuleni? Funza unajua? Funza miguuni. Kwenye mwili. Sasa hapa chawa walitapakaa ikawa chawa chawa kweli. Kimbembe cha chawa sio mchezo. Wale ambao tuliwahi kutembelea na chawa nafikiri mziki wake tunaufahamu. Piga hizi mpaka. Haya bwana, watu kuna maji yapita. Haya. Kingine pigo lingine mainzi, si ndio? Ehe. Mainzi kama yote. Kingine Mama Abigaili, kingine Imeisha? Nzige. Nzige wakafunika nchi nzima. Walikula mimea yote. Walikula majani yote. Wamevamia. Sasa kuna vitu vingi ambavyo ulimwengu wa roho wa giza wanavitumiaga sana. Wanavitumiaga sana. Wanavitumiaga sana. Na vinafanya kweli. Kwa bahati mbaya ulimwengu wa nuru huku sisi tuna vitu vingi vizuri, lakini hatuna ufahamu navyo na tunashindwa kuvitumia. Sasa unaona nzige wamekula mazao, majani na kila kitu. Sasa unaweza ukawa umelima mimea yako imestawi vizuri, lakini unashangaa kuna vidudumizi fulani vinaingia vinashambulia, na umepiga dawa jana tu na vinakula kweli. Sasa hebu ukacheki vizuri. Nafikiri ni nzige za kutumwa au wadudu vidudumizi za kutumwa. Haya. Kingine
Tauni.
Tauni. Eti? Tunakubaliana?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sawa. Sawa. Kingine?
Majipu.
Watu wakapigwa majipu. Ah, hii ndio ilikuwa mashashi. Mpaka wale wachawi na waganga wote walipigwa majipu. Walikuwa wanajifanya wababe. Kuja kubishana na Musa. Kwenye majipu hapo walikimbia. Maana wenyewe sasa anakuja kubishana wakati ana majipu mwili mzima. Wenyewe walichochora. Wote wakapigwa majipu.
Na kwenye chawa hapa, walisema hii ni kubwa kuliko mzee. Hii hatuwezi, hii hatujui. Sasa kwenye vyura na wenyewe wanajua na wenyewe walifanya wakati vyura. Ndio kile ndio jamaa alikuwa anaomba ajabu. Yaani baada ya kuondoa vyura na wenyewe wanaongeza vyura. Baada ya kuondoa tatizo na wenyewe wanazidisha tatizo. Ilibaki kwamba na wenyewe wajionyeshe kwamba wenyewe wanaweza kuleta vyura. Na mengineyo kadha wa kadha, si ndio? Kuna mvua ya mawe, si ndio? Mvua ya mawe. Kuna lile pigo la mwisho, ile la 10 watoto wazaliwa kwanza wote walikufa, wa wanadamu na wa wanyama. Yaani kila familia, kila mji kuna msiba. Sasa sijui nani anaenda kwa mwenzie. Yaani kuanzia mbwa amekufa, ng'ombe amekufa, punda amekufa, nani amekufa, mtoto amekufa. Kwa mjomba kule, kwa shangazi, kwa binamu, kote msiba. Mungu huyo. Na ndio Mungu huyo tunamwabudu jamani. Au mbadilika. Si ndio huyo? Sasa na hapa kitu kikubwa cha kujifunza ni kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ambayo akili zetu hazifikirii. Yaani yeye mambo yake ni ambayo akili zetu hatudhanii. Sasa mambo kama haya yote mtu kwa kawaida huwezi ukamwambia na akakuelewa. Ingekuwa tu vitabu vya hadithi tungesema hizo ni za kutunga. Lakini vitu halisi ambavyo kweli vimetendeka. Na kingine cha kujifunza hapa, chochote ambacho ni muujiza usishoboke nacho kwamba kweli hapo kuna Mungu. Kwa sababu kama ni fimbo kwa nyoka, jamani wenyewe walifanya. Kama ni kuleta vyura, wenyewe walileta vyura. Sasa usitishwe na miujiza. Usitishwe na nini? Na miujiza. Usitishwe na miujiza. Sasa mwisho wa siku itafahamika nani anaondoka na fimbo. Hao wanaondoka kuja na fimbo, wanaondoka bila fimbo. Fimbo zao zimeenda wapi? Zimemezwa na fimbo nyingine. Haya. Lakini pia ukisogea pale mpaka sura ya 20 kwa utakuta kuna zile amri 10. Unakuta zile amri 10. Amri 10. Nani amezishika kichwani zile amri? Kutoka sura ya 20 pale. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Unakuta kuna zile amri 10 mahali hapo ambazo Mungu anaziweka kwenye taifa la Israeli kupitia mkono wa Musa katika namna ya kuwatengenezea ustaarabu, na kuna sheria nyingi ambazo aliwawekea, kama ambavyo leo taifa la Tanzania tuna katiba, si ndio? Na katiba hiyo imeenda na imefika mahali watu wanahitaji katiba mpya. Kwa nini katiba mpya? Kwa sababu yale mambo yaliyotungwa kwa nyakati zile, kuna mambo mengine kwa sasa yamebadilika na inatakiwa sheria zake zibadilike, si ndivyo? Kwa hiyo Mungu aliwapatia sheria na kanuni nyingi sana. Ukisoma hapo ukirudi nyuma hapo kabla ya hizi amri 10, kuna sheria nyingi tu ambazo ziliwekwa, na mpaka ikitokea mchumba wa mtu amemkosa, alafu akatokea jamaa mwingine akamrubuni akampa mimba, kipi kifanyike? Ikitokea wewe una mfugo wako, labda una ng'ombe, ukaenda kupandisha mahali, yule ng'ombe akaenda akafa kule, kipi kifanyike? Yaani vitu vingine vyote, umeelewa? Ikitokea wewe mtu amemuua mtu mwingine, kipi kifanyike? Amemuua kwa kusudia au kutokusudia, kipi kifanyike? Yaani sheria zote ambazo zipo kwenye katiba ya leo Mungu aliziweka kwa taifa hili. Tunaelewana?
Mwanamke akiwa mchawi kipi kifanyike? Ng'ombe, mwanamke akiwa mchawi afanye nini?
Pigwe mawe na hapo.
Ng'ombe akimpiga pembe mtu akamuua au akamjeruhi, kipi kifanyike kwa ng'ombe? Ikitokea mtu ameiba na akakamatwa na ushahidi, kipi kifanyike?
Pigwe mpaka.
Kwa hiyo ni vyote hivyo, vyote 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 Mungu aliwapatia, lakini sasa vile vilikuwa ni vyao, sawa? Vilikuwa ni kama leo hii ambayo tunasema tunahitaji katiba mpya kwa sababu mambo yamebadilika, na katika ndoto tunatembea nayo leo hii sio lile tena, isipokuwa tunasoma na kujifunza na kuona Mungu ametoka wapi katika imani hii ambayo sisi tunatembea nayo.
Yeah.
Tunaelewana? Lakini kibeba zimazima kama lilivyo, halikai. Kwa sababu kwanza siku ya Jumamosi ilikuwa ni marufuku kuwasha moto nyumbani kwako. Au ukipatikana umewasha moto nyumbani kwako, kipi kinafanyika? Unapona mawe mpaka kufa. Leo hii kweli jamaa wale wa Jumamosi hawawashi moto kweli kwao wale.
Wanawasha na wanakuambia sio shida, hiyo sio kazi.
Sasa maandiko yanasema kabisa kwamba usiwashe moto. Moto usiwake nyumbani kwako. Sio kwamba unapasha kiporo wala unachemsha maji ya kuoga. Moto usiwake. Sasa haya tunabaki kujifunza, lakini ukiyabeba mazima mazima hayakai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ukisogea sura ya 31 hapo utakuta kuna watu wawili. Nani na nani? Kuna majamaa wawili hapa. Mmoja aliitwa hivi, mwingine aliitwa hivi. Huyu jamaa alikuwa ni wa ukoo wa, na huyu jamaa alikuwa ni wa ukoo wa, sawa. Hawa mabwana Mungu aliwateua na akawapa hekima na maarifa na ujuzi wa kutengeneza kile ambacho alikiweka akilini mwa Musa katika namna ya kumjengea lile hema. Tunaelewana vizuri? Akaweka hekima na ujuzi na ufahamu wa jinsi ya kutengeneza yale mambo yote yaliyokuwa yakihitajika katika lile hema la kuabudia. Na kuna mavazi maalum ambayo makuhani walitakiwa kuvaa, hawa majamaa ndio walitakiwa kuyatengeneza kwa kushirikiana na watu wengine ambao waliwasaidia hawa, lakini hawa ndio walikuwa mainjinia wenyewe. Maono yalikuwa ni ya Mungu. Mungu akamwambia Musa, lakini katika utendaji Mungu aliwatumia hawa kama watumishi wake. Sasa unaweza kusema mimi labda tu mimi ni fundi tu, mimi ni fundi tu, lakini katika ufundi huo ndio utumishi wako, ndio Mungu ameweka utumishi ndani yako kupitia ufundi huo. Na hawa watu ndio waliohusika kuyabadilisha yale mawazo ya Mungu aliyompatia Musa na kuyaweka katika namna halisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa jamaa hawajawahi kusimama kwa kuhubiri. Lakini Mungu anawatambua kama watumishi wake. Watumishi wake, watumishi wake kabisa. Kwa hiyo unaposema mtumishi, tuwe na tafasiri pana. Kuna watumishi wengi wa namna tofauti zaidi ya kusimama madhabahuni. Bezaleli na Oholiabu ni watumishi ambao Mungu aliwaamini na kutengeneza ile nyumba ya Bwana ya kuabudia na vifaa vyote vilivyokuwa mle. Kuna lile sanduku na kile kitu cha rehema, kuna zile sanamu za makerubi, kuna zile madhabahu, kuna kile kinara cha taa, kuna zile madhabahu ya kufukiza uvumba, kuna ile mahali pa kutawazia makuhani wakiwa wanaingia, kuna meza ya nini, vitu vyote mle ndani. Hawa bwana ndio walihusika. Hawa bwana ndio walifanya nini?
Walihusika. Kwa hiyo unaweza kama ukakuta pengine labda ni mchungaji mahali, Mungu amempatia maono fulani ndani ya kichwa, lakini wa kuyafanya hayo maono yaweze kuwa halisi sio yeye. Yeye anabaki kuwa mwelekezi kwamba jamani, tufanye kitu hiki, jamani, twende hivi, jamani, tuwe na kitu hiki, lakini yeye hafanyi moja kwa moja, isipokuwa anasimamia kile ambacho amekipata kutoka kwa Mungu katika ufahamu na maelekezo. Lakini watendaji ni watu wengine ambao Mungu ameweka hicho kitu ndani yao kuweza kufanya kile ambacho amekiweka kwa kiongozi au mchungaji kuweza kutokea. Haleluya.
Amina.
Sasa ukikuta mchungaji yeye ndio yeye kila kitu, yeye kila kitu. Hapo sasa utabeba na kazi ambazo hazikuhusu, ambapo unakuwa umevuka mipaka yako. Lakini sambamba na hilo, kuna vitu ambavyo vilihitajika kwa ajili ya kutengenezea hii nyumba ya kuabudia. Ilihitajika rasilimali. Leo hii tunatumia pesa, si ndio? Kama ambavyo tuna ujenzi hapo, tunahitaji mifuko ya simenti, tunahitaji nondo, tunahitaji mchanga, tunahitaji kokoto. Sasa katika ujenzi wa hili kulihitajika dhahabu, sawa? Dhahabu, zilihitajika shaba, zilitakiwa matirio ya makuti samawi, madini aina ya zumaridi yalitakiwa hapa. Kuna vitu vingi ambavyo vilihitajika kwa ajili ya kuja kutengeneza. Lakini hivi vitu vinatoka wapi? Hivi vitu vinatoka kwa washirika. Walioleta hivi vitu kwa ajili ya kutengenezea hivi vitu walikuwa ni jamii ya hawa Israeli ambao leo hii tunasema ni washirika. Tunaelewana vizuri? Japo Mungu amempatia maono Musa na Musa akayaweka katika utekelezaji kwa hawa watu Bezaleli na Oholiabu pamoja na wasaidizi wengine, lakini vitendea kazi vilitoka kwa washirika. Sawa? Akina Ngosha. Sasa hawa washirika wasipofanya kuleta hivi vitu, maanake hawa mabwana hawana cha kufanyia kazi, na kile ambacho Mungu amekiachilia kwa Musa hakitatokea. Sasa unaona hapo kuna kutegemeana, eh? Lakini hawa wenyewe wakileta hivi vitu hawana namna ya kuvitumia, vitakuwepo tu na vitakuwa na msaada, si ndio? Sasa unaweza ukaona kuna combination ya muunganiko wa kufanya kazi kwa pamoja, si ndio? Ehe. Kwa hiyo kusudi mambo yawe lazima kushirikiana kwa pamoja kuna kuwepo. Hawa wakileta vitu, hawa wasipokuwepo, hiyo vitu havina kazi. Hawa wakifanya, hawa wasipoleta hawa hawana kazi. Hawa wakileta hawa wapo, hivi vitu Musa ana picha tu, lakini namna ya kuvifanya viwe hana. Sasa unaona, kwa kuna kutegemeana sana. Sasa katika utoaji hapa, hawa jamaa walinifurahisha tu. Utoaji wao ulikuwa kila siku, hawakutoa Jumapili kwa Jumapili, walitoa kila siku, walitoa kila siku. Akienda kwenye mishe zake kupiga kimongwa, akipata 10,000, 2,000 analeta. Akienda kuuza mitumba, akipata buku ngapi, buku analeta. Akipiga moja mbili tatu ngosha, akipiga lile libusta lake, akatusua kule mjini, unauza shilingi ngapi lile sasa hivi? 50. Ngosha anapiga 50, 20 analeta. Unaona, baada ya muda mpaka vile vitu vilikuwa vinahitajika hapa, jamaa wakasema sasa vimetosha, vimetosha, basi basi, Musa waambie basi, imetosha basi. Maanake vimejaa mpaka kumepitiliza yale mahitaji ambayo yanatakikana. Umeona? Lakini leo hii 15 si ndio hii hapa? Mungu Yehova, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, tena Bwana. Angalia wenzako walifanyaje. No.
Mungu huyo huyo, lakini kuna watu walifanya kwa namna hii na matokeo yakaonekana. Sasa wewe unamtaka huyu Mungu huyo huyo, alafu kwenye kufanya huko wewe una. Kwa hiyo tujue tuna wajibu wa kufanya, lakini pia tunategemeana. Tunategemeana sana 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 sana, lakini pia na uaminifu wa kufanya. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo, na hatimaye lile jengo kwa maana ya hema la kuabudia ambalo lilikuwa linahamishika likapatikana na mambo yakawa burudani kabisa kabisa kabisa. Lakini ukiangalia hapo, lile hekalu halikujengwa shagalabaga, lilijengwa kwa ustadi wa hali ya juu, kwa thamani ya hali ya juu, kwa vitu vyenye mpangilio ambapo havikuwa shagalabaga. Sawa? Na hekalu katika Agano Jipya hii ni nini? Hekalu katika Agano Jipya ni nini? Ni mwili, si ndio? Sasa kwenye mwili humo wewe umeweka vitu gani? Kila mmoja anajua, si ndio? Kuna makorokoro ya kila aina. Ukifungua kwenye vile vya watu humo, utakuta kuna vitu vingine ambavyo unashangaa, na hiki kiliingiaje huko? Kimo. Kimo. Sasa ndio humo hekaluni sasa. Na wewe sio wa kwanza. Kuna wenzako ambao walianza kuuza njiwa na ng'ombe na kila kitu wakafanya kuwa mahali pa biashara. Ndio hata sisi wenyewe miili yetu sasa huko ndani tumeingiza makorokoro ya kila aina. Haya. Kwa hiyo na miili yetu kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, pia tuwe makini sana vitu vya kuingiza humo ndani, hasa kupitia macho, kupitia masikio. Sawa? Kupitia macho, kupitia masikio, vitu unavyosikia, vitu unavyotazama vinaingia kwenye ufahamu wako. Unapofika ibadani hapa, unaambiwa wakati wa kumwabudu Bwana funika macho. Sasa wewe unapofunika macho unaanza kuviona vitu vyako vya ndani ambao umevihifadhi huko. Sasa hapo uwepo wa Mungu utanyosha mikono, mikono itauma, utashusha. Na hakuna cha uwepo wala nini. Kwa sababu huko ndani hekalu lako limejaa matakataka na makorokoro ambayo hayastahili kukaa huko ndani. Sawa. Kuna mambo mengi ambayo tunataka kujifunza katika namna ya uendeshaji wa ibada zetu mahali hapo, kwa sababu hata makuhani wenyewe wakati wakiingia katika hema, wakati wa kufanya ibada, kuna mavazi maalumu walitakiwa kuvaa, na yale mavazi yalikuwa na maana, na kila kitu kwenye lile vazi lilikuwa na maana yake. Kulikuwa na beji kama beji huku, si unaona zile nani kama za hii hizo zimeshazielewa. Kulikuwa na majina hapa, majina sita ya wana wa Israeli, ya wale watoto 10, kwenye wale 12, sawa. Huku kuna majina sita, kuna majina sita, na hapa kuna majina yao yamewekwa hapo. Kuna kushoto, si ndio? Kuna moyo huku yana maana yake. Kuna lile linani la kichwani kama wanavaga wale wanani, lina maana yake. Kuna mshipi, si kuna nini, na walikuwa wakashonewa mpaka na suruali. Nikisema suruali unanielewa? Kwamba wanapoenda hekaluni kule wavae nini? Wavae suruali. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vya kujifunza, ile namna ya kuheshimu na kuthamini pale unapoenda mbele za Bwana. Na walikuwa wakienda tofauti na hapo, unafanya nini? Kufa. Tunakumbuka wale jamaa waliopeleka moto wa kigeni. Sasa tuwe makini sana na masuala ya ibada na hasa hivyo. Haya. Sasa wacha tumalizie kipengele kimoja alafu nikaribishe maswali kama yapo.
Kuna ile habari ya ndama, utengenezaji wa sanamu ile ya ndama. Ni wakati ambapo Musa ameenda kusemezana na Mungu kwenye mlima gani? Kilimanjaro?
Sinai.
Ah, mlima Sinai. Eh? Sawa. Musa ameenda kusemezana na Bwana kule, anapewa maelekezo na amekaa kule kwa muda wa siku ngapi? 40. Na kwa mara ya kwanza alipanda na mtumishi wake nani? Yoshua. Lakini kuna step katika ule mlima. Kwanza wakati Musa anaenda kusema na Bwana, alitoa maelekezo ya kwamba ni marufuku kule yale maeneo ya mlima, yale mazingira ya mlima, kusionekane mnyama wa namna yoyote wala mtu mwingine akikatiza katiza kule. Na pia alienda na Yoshua, lakini Yoshua alifika mahali akampaki, akaenda Musa yeye mwenyewe mpaka kule kwenye wingu, na alikaa pale kwenye wingu kwa muda wa siku ngapi? Siku 6 ndani ya wingu. Mungu hajasema chochote. Siku ya 7 Mungu akaanza kusema mpaka siku ya 40. Unaelewana vizuri? Sasa hapa siku 6 hizi watu wengine wangekuwa wameshachonchora siku nyingi. Na Mungu ameleta hapa, kumbe Mungu mwenyewe tu analizuga. Sasa siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya, ya nne, ya tano, ya sita. Mimi ngo nirudi zangu bwana, tena na mishe zangu. Nikafanya shughuli zangu. Kumbe Mungu ana utaratibu wake. Amekuita sawa, kaa tulia. Umeelewa? Sasa kuanzia siku ya 7 ndio Mungu anaanza kuzungumza mpaka mambo mengi mazito sana. Sasa huku chini hawa jamaa hawa wamebaki na nani? Na Haruni. Jamaa wakamzonga Haruni kwamba bwana, sisi hatujui huyu jamaa ameenda huko, amekufa, ameliwa na fisi, ameliwa na mbweha, ameliwa na simba, hatujui. Sasa bwana, hebu tufanyie mpango. Hebu fanya fanya bwana. Akasema na yeye jamaa akasema mbona hamna shida? Leteni pete, leteni vikuku, leteni vinini. Vikuku mnavijua? Vikuku ni vinini? Mama Debora. Sio kuku wa kula wale.
Vile vya kuvaa miguuni.
Vya kuvaa miguuni, si ndio? Kwa hiyo sio kwamba wanavaa leo ndio wamekuvaa leo, vilikuwa vile kutoka enzi hizo. Kwani zilipendwa, sawa, sio vitu vipya. Haya. Leteni heleni, leteni pete na kila kitu. Jamaa akayeyusha, akawatengenezea ndama. Kwani shida gani? Si nataka tu nijita kuabudu. Sasa kwani tusumbuane? Haya, ila mwabudu. Lakini hawa jamaa walipoteza uvumilivu. Walipoteza subira. Na ndivyo hivyo watu wengi ambavyo tunapoteza subira. Unakuta mtu ameokoka leo na ana mambo yake na anategemea Mungu afanye. Anakaa mwezi wa kwanza anasikilizia kimya, mwezi wa pili kimya, mwezi wa tatu Mungu amesema jisaidie na wewe nitakusaidia. Wacha tujiongeze na kwa maposa, tujaribu na kwenye mafuta, si ndivyo? Na ndivyo washirika wengi unakuta wanaingia kanisani kwa mitego, wanamtegesha Mungu afanye, asipofanya wamesema. Sasa Mungu ana namna yake. Kwa hao jamaa wamesubiria Musa haji na Haruni akakubali kuwatengenezea kitu ambacho wametaka wao, naye akakubali. Na ndipo hapo sasa ukiwa kiongozi wa idara, kiongozi wa zoni, kiongozi wa kanisa, kiongozi wa mama, usikubali unawaongoza wakakuburuza. Sawa? Usikubali unawaongoza kufanya nini? Wakakuburuza. Lakini sasa haina maana kwamba na wewe waburuze tu unapotaka. Hapo sasa tuelewane vizuri. Sasa mchungaji alisema Hakuna kuniburuza. Mimi nasema hakuna mtu wa kusema. Kuna mambo ya kuzungumza, na hata kama kuna jambo ambalo haliko sahihi, unazungumza nalo kwa upendo na kwa amani, mnayajenga vizuri, sawa? Lakini usikubali kila wanalotaka ukalifanya. Yale mazuri yachukue yafanyie kazi. Lakini kuna mengine ambayo ukiona hili hapana, sema jigo. Sema jigo, unanielewa? Yaani hapana, nimekataa. Hapana kabisa, hili hapana. Kwa nini? Kwa sababu watakufanya kama Haruni. Utatimiza matakwa yao, halafu wewe utaharibikiwa. Musa akija huko kimnembe. Na Musa aliposhuka akakuta hilo kwanza, wakati wamemalizana na Mungu. Wanashuka tayari Mungu ameshamwambia kwamba Musa, hawa jamaa zako tayari chini wameshaharibu. Musa anashuka anampitia Yoshua pale. Yoshua anasikia kelele huko chini. Anasema hizo kelele kama watu ambao kutoka vitani wanasherehekea ushindi. Musa akamwambia hakuna cha ushindi, hakuna cha nini. Au jamaa wanasherehekea ndama. Tunaona vizuri? Sasa hapo ndio ujue taarifa, tukio ambalo walikuwa wanasikia sikio masikioni mwao ni kelele zile zile. Tunaelewana? Ni kelele zile zile. Lakini tafasiri ya Musa na tafasiri ya Yoshua ni tofauti. Sawa? Tafasiri ya Musa ilikuwa ni sahihi. Tafasiri ya Yoshua haikuwa
Sio Yoshua, Haruni.
Tafasiri ya Yoshua, nazungumza Yoshua aliyepanda naye kule juu mlimani. Acha Haruni alitengeneza ndama. Sawa, kosha. Tuko pamoja? Ehe. Sasa wakati anashuka Musa kutoka kule juu, akampitia Yoshua aliyekuwa amemwacha huko chini. Alafu sasa hapo ndo teremka kule chini kabisa. Sawa? Yoshua anasema kwamba hizi ni kelele za watu kutoka vitani wameshinda. Lakini Musa anamwambia hizi sio kelele za ushindi, bali ni kelele za watu wakimshangilia ndama. Utofauti wake ni nini? Musa ametoka wapi? Ametoka kwa Mungu mwenyewe, si ndio? Au kwa leo tungesema ametoka kwenye maombi. Ametoka kwenye nini? Ametoka kwenye maombi au mfungo. Ametoka kuzungumza na Mungu. Lakini Yoshua yeye alikuwa amekaa anasubiria tu Musa atoke waende. Naelewana vizuri? Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanatokea, lakini jinsi ya kuwatafasiri tunatofautiana. Na tunatofautiana kwa nini? Inategemea ni kwa jinsi gani uko connected na mbingu katika namna ya maombi. Utatofautiana kwenye kitu hicho hicho katika maamuzi kwa mtu ambaye ni mwombaji na mtu ambaye ni mlaji. Unaelewana? Kwa hiyo rudia sana, kuna vitu vitakuja utaviona ni vizuri, lakini kumbe sivyo. Haya. Na usikubali kumpendezesha mwanadamu. Usikubali kufanya nini? Kumpendezesha mwanadamu. Watu wengi tunafeli kwa vitu vidogo vidogo sana. Sasa kwa mfano wewe mmekubaliana na mtu fulani, sawa? Umpitie kwamba mpitiani mnakuja kanisani kwa mfano. Sawa? Mama fulani Jumapili asubuhi nipitie tena kanisani. Sawa? Haya.